Huu ni ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu. Na sasa tupo katika sehemu ya 28. Ni ushuhuda wa kweli wa kwake Aston Adam Mbaya wa Kongo, aliyepelekwa na Bwana Yesu katika vyumba 351 vya kuzimu, hali kadhalika mbinguni. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Facebook, Instagram pamoja na YouTube napatikana kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na simulizi na shuhuda nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promover TV. Karibu tuendelee. Leo nitazungumzia kuhusu mahali pa kutoa hesabu. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 5 inasema, lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa wenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Jambo kuu kwa mwanadamu ni maandalizi ya roho yake hapa duniani. Kwenye umilele hakuna maandalizi. Mwili wa mtu hauna faida yoyote, ni bahasha tu ambayo utaiacha. Baada ya kupata mali na utajiri, pesa na nyumba, wengi wanakufa na kuanguka katika vyumba vya kuzimu kwa mateso. Hii ndiyo hukumu ya milele. Kusudi la watakatifu duniani ni kuandaa mioyo yao kukutana na Bwana. Mungu alikutuma duniani na jukumu moja ambalo ni kutengeneza kile baba yako Adamu ameshindwa. Je, Adamu alishindwaje? Ilikuwa wakati alipotaka kujitawala na kujitegemea kutoka kwa Mungu. Injili hii ya uhuru kutoka kwa Mungu ilihubiriwa na Shetani. Alihubiri kwamba mtu anaweza kuwa bwana wa maisha yake na anaweza kuchagua kile kinachofaa kwake. Hii ndiyo dhambi ya asili. Isitoshe, mwanadamu alitenda dhambi kupitia macho, kwani aliona matunda yalikuwa mazuri. Hii ni dhambi ya wakati wa mwisho. Kanisa linadhani kuwa maisha ya duniani ni mazuri linapotazama kwa macho vitu vya nje. Walakini maisha ya duniani ni kivuli cha maisha ya kweli ambayo yanasubiri mwanadamu baada ya kufa. Muonekano wa kweli wa watu utaonekana baada ya kifo. Ni baada ya kifo ndipo maisha ya kweli ya wanadamu yataanza. Kinachotokea duniani ni kivuli tu. Duniani kila mmoja wetu ana jukumu la kukimbia dhambi ya asili ambayo ni kuishi maisha huru kutoka kwa Mungu. Lazima tutafute utegemezi wa Roho wa Mungu ambaye Mungu alimtuma mioyoni mwetu. Tunapofikia mtindo wa maisha ambapo tunahitaji sana kumtegemea Roho wa Mungu, ndio wakati sisi tunakuwa na Bwana. Siku utakapoacha mapenzi yako mwenyewe ukitafuta mapenzi ya Roho Mtakatifu. Siku utakapoacha uchaguzi wa moyo wako kutafuta mwongozo na mwelekeo wa Roho wa Mungu ili ufanye mapenzi ya Mungu, hapo ndipo utembezi wako na Mungu utaanza. Kwa hadi sasa unatembea kwa njia yako mwenyewe, bado haujajisalimisha kabisa kwa Roho wake na mwongozo wake. Lakini ni nani anayejua mapenzi ya Mungu isipokuwa yafunuliwe kwanza? Hata hivyo, mapenzi ya Mungu yamefunuliwa katika neno la Mungu, yani Biblia. Baada ya kutembelea vyumba 351 vya kuzimu, nilifungua Biblia yangu kusoma, kuchunguza na kuthibitisha ikiwa kile nilichokiona katika mwaka mzima kilikuwa ndani ya Biblia. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 9 inasema, lakini japokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yoyote akiwahubiria ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Mwisho wa kunukuu. Nilitaka kujua ikiwa yale niliyoyapata katika vyumba 351 vya kuzimu yanalingana na mafundisho ya mitume na manabii. Maono ya kweli ni yale yanayolingana na maandiko. Nilitumia masaa kusoma neno. Niliweza kusoma neno la Mungu kutoka saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Hii imekuwa desturi yangu kutumia masaa mengi kusoma Biblia. Nilikuwa nikifanya zoezi hili kwa kuwa nilitaka kujua ukweli kuhusu uzoefu huu wa vyumba vya kuzimu, pamoja na kwamba nimewaona wapendwa wangu na baba yangu huko kuzimu. Kilicho muhimu kwangu ni kile kilichoandikwa katika neno. Nilikuwa nikisoma neno siku hiyo. Nilisikia sauti ya Bwana akasema, leo nitakupeleka kwenye paradiso ya Mungu. Andika kila kitu ambacho nitakuonyesha. Tumia kila njia ya mawasiliano ili ujumbe huu uwafikie ndugu ulimwenguni kote. Ndugu zangu wapendwa, mabibi na mabwana, baada ya kufa msalabani, Bwana aliendelea kuandaa makao ya mbinguni kwa ajili yangu mimi na wewe. Sisi sote ni wagombea wa mbingu. Niliamua nia yangu kuurithi ufalume huu wa mbingu licha ya shetani na vita na mitego yake. Nitaingia katika ufalume wa mbingu. Bwana alisema, nataka ulimwengu uonywe. Kanisa langu lazima lijiandae. Wengi wanataka kuja katika ufalume wangu, lakini ni wachache wanaotembea kwenye njia yangu ya haki, kwenye barabara nyembamba ya uzima. Kisha Bwana akanichukua kwenda mbinguni. Haraka sana niliona roho nyingi zikipanda juu angani. Nilijiuliza, ni akina nani hawa watu ambao walikuwa wakiruka kama ndege kuelekea mbinguni? Watu hawa walikuwa wakiangaza na walikuwa wakiongozana na malaika. Nilijifunza kuwa hawa ndio watakatifu ambao walitoka kwenye vita vya duniani, wanaenda kwenye njia kuu za mbinguni. Watakatifu hawa walikuwa wakiongozana na malaika ambao walikuwa wakipanda na kusonga pamoja nao. Malaika hawa walikuwa wameshikilia vitabu ambavyo vilikuwa vinaangaza kama madini. Bwana alisema, wakati mtu anakuja kwangu, mimi hutuma malaika katika maisha yake, kwenye utumishi wake. Waumini hawana mamlaka ya kuwaamuru malaika hawa ambao wamewasilishwa kwa mamlaka yangu. Wao ni mashahidi wa matendo yote unayofanya hapa duniani, mazuri au mabaya, na wanaandika kila tendo. Unapokuja kanisani wanaandika. Unapoenda kwenye baa watakaa nje na wataandika siku, saa na mwaka ulioingia kwenye klabu ya usiku. Nilikuwa naangalia watakatifu hawa kutoka kote ulimwenguni. Mwishowe tuliwasili katika sehemu za mbinguni ambapo pameandikwa mahali pa kutoa hesabu. Wafu katika Kristo walitakiwa kuvuka mahali hapa pa kutoa hesabu ili kuendelea na safari ya kwenda mbinguni. Niliona upande wa kulia umati wa malaika na upande wa kushoto umati wa mashetani. Kila roho ilipaswa kupitia mahali hapa. Walakini kila muumini aliporejeshwa na pepo, niliona kwamba alizuiliwa na kutostahiki. Hakuweza kuinuka kuelekea paradiso ya milele ya Mungu. Mapepo yalidai tu kwa waumini wa Kristo ambao waliweka mali ya shetani kwenye miili yao kama vile mapambo na vitu vingine. Wale ambao wamejitenga na ulimwengu na raha zake, adui hakuweza kuwashtaki na kudai roho zao. Dhambi na mali yoyote ya shetani itawawezesha roho waovu kuwazuia watoto wa Mungu kufikia lango la milele la mji wa mbinguni. Kujiweka kando na kujitenga na uchafuzi wa ulimwengu itaruhusu kupita mahali pa kutoa hesabu. Katika mahali hapa kulikuwa na hata roho za manabii wa uongo na mitume wa uongo na watumishi wote wa uongo. Roho hizi zilikuwepo kuwashtaki.
Muumini alikuwa karibu kupita na kuendelea na safari yake katika barabara kuu ya mbinguni. Wakati huo roho ya mchungaji ilisema, hauwezi kupita. Wewe ni mshirika wa kanisa langu. Wachungaji wa shetani na mapepo walikuwa wakidai nafsi za watu ambazo zilikuwa zikitembea kwenye barabara kuu ya mbinguni. Niliona roho ambayo ilirudishwa na mchungaji wake wa kishetani. Nikaona hakuweza kupita na akaanza kushuka chini kuelekea kuzimu. Nikasema, Bwana, nini kinachotokea hapa? Bwana alisema, wakati muumini anahudhuria kanisa la kishetani, hawezi kuingia katika ufalme wangu. Ametenda dhambi kupitia mchungaji wake moja kwa moja. Huwezi kusema sina uhusiano wowote na mchungaji wangu, ninakuja tu kanisani kusikia neno na kuomba kwa Mungu. Mathayo 23:13 inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamwingii, wala wanaoingia hamuachi waingie. Wakati mchungaji ni mtumishi wa shetani, bado atahubiri Biblia kwa washirika wake. Lakini unajua kwamba hataingia kamwe katika ufalme wa mbingu kwa sababu yeye ni mtumishi wa shetani. Lakini ikiwa utabaki kushikamana na kanisa hili, utaanguka kwenye shimo. Hakuna mchungaji wa kishetani atakayeandika kwenye lango la kanisa kwamba yeye ni mtumishi wa shetani. Atasimama kwenye membali na kuhubiri, lakini anajua yeye si wa Mungu, yuko kwenye njia ya kuhukumiwa, na yeyote anayemfuata ataanguka pamoja naye kwenye shimo. Yesu pia aliwaambia mfano kwenye Luka sura ya 6 mstari wa 39 hadi 40. Akawaambia mithali, je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake. Manabii hao wa uongo wanajua njia ambayo wamechagua na wanajua wanaongoza roho katika njia ya adhabu na laana. Kusudi lao ni kushinda roho kwa upotevu, maana shetani amewatuma kujenga makanisa. Utaona kwamba wanafanya miujiza na ni wengi huko nchini kwako. Makanisa mengi yanaongoza roho kwenda kuzimu. Hizi ni hekalu za shetani. Wana ishara kama vile piramidi pamoja na jeneza. Ni roho ngapi zilikuwa zimepotea katika ulimwengu? Kwa maana walikuwa kwenye barabara kuu iendayo mbinguni, lakini walizuiwa katika eneo hili la kutoa hesabu. Walianza kuanguka chini wakielekea kuzimu. Nafsi hizi zilikuwa zikilia kuwa tumepiga mbio bure ya maisha ya wokovu duniani. Usipoteze roho yako kwa sababu ya mchungaji au kanisa. Nilimwona ndugu ambaye pia alikuwa akienda mbinguni, lakini alipofika mahali hapo pa kutoa hesabu, niliona TV ikijiunganisha kwenye paji la uso wake. Bwana alisema, alikuwa fundi wa vifaa vya umeme. Siku moja mteja alikuja kwake kutengeneza TV. Alimwambia mteja arudi kuchukua runinga kwa tarehe fulani ambayo ilikuwa tayari ya mwisho, lakini alishindwa kutengeneza TV kulingana na tarehe ya mwisho. Mteja alikuwa akija mara kwa mara ili kuchukua TV, lakini bado haikutengenezwa. Kwa kufadhaika, mteja huyu alisema, situmii tena runinga, na akamwachia yeye hiyo TV. Ndugu huyu alibaki na runinga na baada ya muda aliiuza, kwa maana ilitelekezwa kazini kwake. Alipaswa kutengeneza TV na kuomba msamaha kwa mteja kwa kushindwa kutengeneza kabla ya tarehe ya mwisho. Alipaswa kutafuta mmiliki wa runinga hii, lakini akachukua TV na kuiuza. Kwa hivyo hakuweza kuendelea na safari kuelekea katika ufalme wa mbingu.
Alisimamishwa na kuanza kuanguka na alikuwa akielekea kuzimu. Kisha nikamwona dada ambaye alikuwa na losheni iliyoshikamana naye mahali hapa. Hakuweza kuendelea na safari yake kuelekea lango la mbinguni. Alianza kuanguka chini kuelekea kuzimu. Bwana aliniambia, rafiki yake alikuwa akiuza na kukopesha sabuni na losheni. Alikopa na kuahidi kulipa pesa hizo, lakini wakati wa kulipa pesa ulipofika, alianza kujificha kutoka kwa rafiki yake ambaye alikuwa anakuja kuchukua pesa za losheni yake. Hadi rafiki yake alikuwa amechoka na akamwambia, tafadhali usilipe tena hiyo pesa, unaweza kuchukua losheni na pesa. Hata hivyo losheni siyo yake, alipaswa kulipa pesa, lakini alikufa akishindwa kutimiza wajibu wake na hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Dada mwingine hakuweza kuingia kwa sababu ya chumvi aliyokopa na akashindwa kulipa. Kwa kweli kaka na dada wengi hawakuweza kuingia kwa sababu ya madeni waliosahau. Watu hukopa na kusahau kulipa, na miaka mingi imepita. Wanapokufa, kushindwa kwao kulipa madeni yao huwaelekeza kwenye hukumu ya milele. Ndugu yangu, ni kitu gani ambacho unadaiwa? Je, umesahau deni lako? Una mali ya mtu ambaye amekuachia kwa sababu ya kuchanganyikiwa kwake au amesahau? Nilimwona mtu ambaye hakuweza kupita kwa sababu alikuwa akishindwa kumtunza mkewe na watoto. Alikuwa akipata pesa nyingi, lakini alikataa kumwambia mkewe kuwa alikuwa na pesa ya kutosha kukidhi mahitaji ya watoto. Alikuwa akijifanya kama pesa ni ndogo, walakini Bwana alikuwa akimpa pesa ya kutosha. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 inasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Tafadhali ndugu yangu, wakati Bwana anapokupa pesa, usijifanye kwa mke wako kwamba hauna pesa. Kuwa tayari kukidhi hitaji la mke wako na watoto. Ni wanaume wangapi wanajificha na kusema uongo juu ya mishahara yao kwa wake zao? Hawataki wake zao kujua ni kiasi gani wanapata. Sasa kwa nini mahali hapa panaitwa mahali pa kutoa hesabu? Wakati watu walishindwa kumaliza hesabu zao duniani, watu wataimaliza mbele za Mungu. Kila kitu wanachokifanya watu duniani watatoa hesabu na watalipa. Kila dhambi ambayo haijasuluhishwa duniani itafunuliwa hapa na Mungu atawahukumu. Hata kama watu wamesahau, Mungu hajasahau. Nafsi nyingi zilisimamishwa mahali hapa. Nilipoona kwamba wengi bado walikuwa wakinyanyuka na kuelekea kwenye lango la lulu, Bwana alisema, hapa sio mahali petu, ni sehemu tu ya barabara iendayo mbinguni. Lakini wengi watajikwaa hapa, wachache watafika lango la lulu la mbinguni. Ndugu yangu, wakati tajiri alipomwomba Baba Ibrahimu ampeleke Lazaro kwa walio hai kuwaonya, Bwana aliamua kutuma walio hai ambao bado hawajafa ili kuonya binadamu juu ya ukweli unaowangojea katika maisha ya zaidi ya kaburi. Lakini ukweli hauwezi kuwekwa juu ya ubinadamu. Bwana alisema maneno haya kwa sababu vitu vya siri havikupewa watoto wa ulimwengu huu, lakini umepewa wewe kujua siri za ulimwengu wa mbingu. Na kwa kuwa umepokea siri ya ufalme wa mbingu, utakuwa wa kwanza kuhukumiwa. Hii ni kwa sababu ya maarifa uliyopokea. Hukumu itakuwa kali sana kwa watakatifu kuliko ile ya ulimwengu huu, kwa maana watakatifu walikuwa wamesikia siri ya ufalme wa mbingu na wameshindwa kutubu. Hukumu itaanza katika nyumba ya Mungu, haiendi popote tofauti na hamu ya moyo wako. Baraka katika uwepo wa mwanadamu sio kuishi kwa muda mrefu duniani. Kilicho muhimu ni kurithi ufalme wa mbingu, Hata kama umeishi maisha mafupi hapa duniani, ikiwa kweli wewe ni muumini wa kweli wa Bwana Yesu, utakuwa na haraka moyoni mwako kuacha mwili huu ili ujiunge na washindi katika ufalme wa mbinguni. Na kila mwenye pumzi aseme amina. Namna hiyo, msikilizaji, tutaishia hapo kwa sasa, lakini tutaendelea, hatujafika tamati. Usikose katika sehemu inayofuata ambayo ndiyo itakuwa sehemu ya mwisho kabisa ya mfululizo huu wa kwanza wa ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu wa kwake Aston Adam Mbaya kutoka Kongo. Kumbuka kwamba ili kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika channel yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promova TV. Nami mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Wasiliana nami kwa mawasiliano yafuatayo: 0784 074 462 au 0766 29 43 35. Asante kwa kufuatilia. Tukutane kwenye sehemu inayofuata, sehemu ya mwisho.